Karibu Tuzo Online.
Hatubagui kwamba nani autumie nani asiutumie. Yeyote ambaye atakuwa tayari tukakubaliana, basi yuko tayari kuutumia katika mechi zake za nyumbani. Meja Jenerali Isamuyo, uwanja ambao ni maridhawa, ni bora sana kwa sasa katika soka la Tanzania. Kwa hiyo hicho alichokizungumza CEO ni sahihi, kwa sababu ni uwanja ambao unatumika kwa ajili ya timu kucheza, mpira uchezwe pale. Kwa hiyo yeyote atakaye akafika akaleta maombi yake, tukazungumza, tukakubaliana, tutautumia uwanja ambao ni bora sana sana, pengine kuliko viwanja vingine vyote ambavyo naviona kwa sasa katika mambo mengi.
Sasa ligi unaielewa vipi ligi kuu ya NBC?
Ni ligi ngumu, ligi na ushindani, na nadhani katika kufuatilia tu mwenendo wa ligi yenyewe unaona hakuna mtu ambaye anasema mimi sifungwi. Huyu anafungwa leo, mwingine anafungwa kesho. Kwa hiyo hiyo hali tu inadhihirisha kwamba hii ligi ni ligi dume kweli kweli. Kwa hiyo lazima upambane, lazima ujiandae. Ile kusema tu kwamba mimi naweza, sijui ni ngumu sana mimi kufungwa, kauli hizo sidhani kama ni za watu wa mpira. Lakini kwa hakika mnapokuwa kwenye mashindano, hasa katika mpira huu wa miguu, hakuna timu ambayo huwa haifungwi. Hata huko kwa wenye mpira tumekuwa tukishuhudia. Huwa na kumbukumbu ya Brazil, kombe la dunia, tena wako nyumbani. Na mimi kipindi hicho kwa naipenda sana Brazil. Siku hiyo nilipata shida sana. Nilipigwa goli 7 nyumbani, kama mna kumbukumbu hiyo. Ilipigwa goli 7, ilipigwa goli 7 pale. Sasa nani asiyejua ubora wa Brazil katika kucheza mpira? Walifungwa. Kwa hiyo kwenye ligi za aina hii za ushindani, ukifungwa tulia tu, tafakari ni wapi umekosea, jipange kwa ajili ya mechi nyingine. Lakini sidhani kwamba kuna timu inaweza ikajihakikishia kwamba mimi sifungwi, mimi sifungwi. Kwa kweli hilo kwenye ligi hii ya kwetu ninavyoiona ni gumu sana.
Vipi Papaso Square bado unaendelea kwa mashabiki wa JKT Tanzania?
Sasa hivi tuna kitu tunaita double K, chapa cha kizalendo. Sisi ni wazalendo, tunachapa kizalendo. Kwa hiyo hilo ndilo tulilonalo kwa sasa, na tunasema kuanzia hapa sasa kuelekea huko, chapo cha kizalendo hakiepukiki. Kwa hiyo ukisikia tu napambana na JKT Tanzania, jiandae kuchapa kizalendo na wazalendo.
Chapo cha
Ndo subiri utashuhudia kwamba wazalendo wanachapaje kizalendo. Ukiwa uwanjani utachapa kizalendo. Sisi ni wazalendo. Ficho. Yeyote ukimuuliza huko kwa wenzetu atakwambia kwamba Tanzania timu bora ya wanawake ni JKT Queens. Na hii timu imecheza mbali sana. Msimu uliopita ilikuwa bingwa wa CECAFA, ikaenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika kule Ivory Coast, na ndipo hapo tulipopata rekodi ya kipekee kwamba tuna mfungaji mwenye umri mdogo kabisa katika mashindano hayo, haijawahi kutokea. Kwa hiyo hiyo ni moja ya rekodi ambayo tumeiweka na haijavunjwa. Lakini wameshiriki mashindano mbalimbali pia ya dunia. Mwaka jana wamecheza mashindano kule Uholanzi, mashindano ya majeshi duniani kwa Uholanzi, na walifanya vizuri. Sasa ni timu ambayo imejikita, mizizi yake imekwenda sana katika soka la wanawake. Kwa hiyo unapozungumzia JKT Queens katika soka la wanawake, wazungumzie kwa heshima tena kwa heshima kubwa.
Sasa tuje sasa kwa upande tuje sasa
Sawa, Masau,
Ili tukuache uendelee na mishemishe, naona simu zako zinaita sana. Tunaona mna uwanja bora sana, uwanja mzuri ambao kama ambavyo umesema hadi CAF wameupitisha. Lakini ukiangalia ligi mpaka sasa mko nafasi ya 11. Ligi ya wanaume mmecheza mechi 10 mna pointi 9. Yaani mnalingana kabisa na mechi ambazo mmecheza, pointi chache sana. Pengine kwa msimu huu JKT Tanzania kipi ambacho inakwamisha? Kwa sababu kama wachezaji mna wachezaji wazuri, wakiingia uwanjani wanacheza mpira mzuri, lakini matokeo ndio hayapatikani.
Ya kwanza ni kusaishe, tumecheza mechi 9 mpaka sasa, tuko nafasi hiyo ya 11, na kila Mtanzania anakiri kwamba JKT Tanzania ni timu bora na wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira na wapambanaji. Mimi niseme tu kwamba tuko katika hiyo nafasi. Haya masuala mengine kwenye mpira nadhani huwa ni bahati, mwenzio kukuotea na mambo mengine, na ninyi mnajua kwamba kwenye soka uwezo unaweza pia ukaenda na bahati. Unaweza ukawa na uwezo ukamiliki mpira lakini bado ikaonekana umeshindwa kumfunga yule ambaye alikuwa na uwezo duni kwako. Pia inawezekana tu makosa madogo madogo, aidha unatengeneza nafasi unashindwa kuzitumia vizuri, umakini tu wa kumalizia zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Sasa hilo ndilo ambalo benchi la ufundi linapambana nayo. Tuna benchi la ufundi lenye wataalamu sana. Mwalimu kocha wetu mkuu Hamadi Ali ni miongoni mwa Watanzania makocha wenye ubora wa hali ya juu sana. Ukiwataja makocha wawili watatu bora wa soka wazawa Tanzania bila kumtaja Hamadi Ali, utakuwa na matatizo ndani ya fikra. Kwa hiyo tunaamini kwa ubora wake alionao kocha wetu Hamadi Ali, tunapokwenda kuanza ligi hii ambayo kwa sasa imesimama tarehe 24 tutakuwa Meja Jenerali ISAMUYO kiwaalika Tanzania Prisons. Tunahitaji kuonesha na kuendelea kuwa katika ule ubora ambao utawafurahisha wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba kweli hii ndiyo JKT Tanzania tunayoitarajia, tunayoijua, tunayoifahamu, na hiki ndicho tulichokuwa tunakihitaji. Bado tumesimama kwenye malengo yetu. Nina imani malengo hayo ligi itakapokuwa inakamilika, basi mshahara Mwenyezi Mungu atajalia.
Malengo yenu ni yapi kwa msimu huu?
Unajua, unaweza ukawa na malengo hayo, lakini Mwenyezi Mungu naye ana nafasi kubwa katika kutimiza hayo malengo. Kwa hiyo juhudi zetu, uwezo wetu, tukitegemea pia nguvu za Mwenyezi Mungu, ligi hii inapomalizika, malengo yetu makuu tumalize tukiwa miongoni mwa timu 4 bora, na hilo linawezekana kwa sababu uwezo tunao na kila mmoja anajua uwezo wa JKT Tanzania katika kusakata kandanda.
Shukrani sana.
Moja la kumalizia kama Masau,